Nyuki ni mdudu mwenye kutoa asali, asali ambayo inatengenezewa dawa mbalimbali. Ikiwa ukiumwa na tumbo, basi ukila asali hupona kwa rehema za Mungu. Lakini je, vipi athari zake? Leo hii tumefika Kitundu Shehia Mwakaje Unguja Zanzibar na kuona nyuki walivyoathiri mazingira, lakini pia biashara ya Ali Rashid Omar. Hapa ni sehemu ambapo nyuki hao waliathiri watoto, waliona ili kujihami na athari hiyo wawachome moto, lakini watoto hawakujua kwamba wanaondosha nyuki hao kwa kuwaua, lakini pia wanaharibu biashara nyingine. Ali Rashid Omar ni mfanyabiashara wa matairi ambayo yameungua kutokana na sababu hiyo ya waliofanya watoto hao. Hapa anaelezea.
Na maafa yametokezea kama hivyo, chanzo ni watoto, kwa sababu kwamba humu ilikuwa mna vifaa vyangu vya biashara, mipira ya gari. Sasa jana ile waliingia watoto humu na wenzi wao, wakachukua yale majani yale ya migomba makavu wakatia humu, kwa sababu ilikuwa mna nyuki. Nyuki wametengeza, amefanya kama sega la nyuki. Ilikuwa kwamba kiufupi na tuharasi hawa nyuki. Sababu saa nyingine wanakuja huku wanaingia kwenye nyumba hii tunayoishi, alafu vile vile kuna watoto wadogo. Sasa ina maana kwamba walikuwa na wenzao kama wanne hivi. Wakaingia humu wakakusanya yale madude yale wakachoma moto bila sisi wenyewe kujua, sisi tulikuwa ndani, mimi nilikuwa chumbani. Hafla ndo walivyochoma, ina maana moto ulivyochanganya ule, kuna le ringi moja lilikuwepo juu lile la nyuki lenye sega likashuka. Katika kushuka inabidi kwamba watoto ndo wakaja ndani mbio, ndo tukapata habari, tukajaribu kuzimazima, lakini moto ulikuwa ushashika tayari mipira. Inabidi kwamba mke wangu ndo akawaita majirani, wakaja akatusaidia. Kuna wengine walikuja na fire extinguisher ile kuzima, wengine sio, wengine ndo tukawa tunazima kwa, tukachukua ndoo tukawa tunamwagia maji. Walikuja tu fire, lakini walivyokuja tu fire tayari moto ilikuwa tayari umeshazima. Alikuja sheha, na alikuja na majirani na watu wengine wakatusaidia. Mimi ushauri wangu kwamba tujitahidi sana tuwe na watoto karibu, na maana kwamba watakapokuwa watoto karibu na sisi tuwe tunaangalia, kwa sababu watoto kama hivyo wanaweza kufanya jambo lolote bila sisi wenyewe kujua. Tunaomba kwa serikali atusaidie kuhusu habari ya njia hii, kwa sababu kwamba inaponyesha mvua hamna chombo chochote kinachofika huko. Na hata jana tuwafaya walishindwa kuja kwa sababu ya barabara, na maana gari likaa mbali sana na hii nyumba kwa sababu kwamba inaserereka na haiwezi kutoka tena gari. Sasa tunaiomba serikali kwamba itusaidie kuhusu njia, waje waangalie, halafu atusaidie kuhusu njia, kwa sababu kwamba linaweza likatokezea tatizo lolote la kimaafa lolote linaweza likatokezea tukashindwa kufanya jambo lolote. Sasa tunaiomba kwa serikali juu ya jambo hili la barabara tusaidie.
Mariam Masud Hassan ni mke wa Ali Rashid Omar, lakini pia ni mama wa watoto hao. Hapa anaelezea jinsi alivyopokea mshtuko huo na kueleza sababu zilizotokea na kutoa ushauri wake.
Sisi hapa ndo waathirika tuliouguliwa na moto jana. Ilitokea mida ya saa 6:30 ya mchana. Kwa hiyo chanzo cha moto huu ilikuwa watoto walichukua, kwa sababu ndani mlikuwa na nyuki wengi sana. Kwa hiyo walichukua madude yale ya mgomba yale makavu wakachoma. Baada ya kuchoma yalikuwepo hapa karibu. Kwa hiyo baada ya hapo ile moto kaanza kuzagana ndani, mlikuwa na mipira. Ni mipira ambayo haijatumika, ni bidhaa za dukani huko. Lakini mipira ilikuwa ya kiasi, sio mingi sana kiivo. Watoto wakachoma pale, kwa bahati moto ukaenea, ukaenda mpaka kwenye yale matairi. Kwa hiyo likaanza moja kwanza kunasa ule moto. Baada ya hapo yakaanguka yale ya juu yalikuwa juu, yaliangukia kwenye ile tairi ambalo lina moto. Kwa hiyo baada ya kuanguka pale na yale mengine yakashika moto, sasa moto ukawa mkubwa zaidi, ukapanda hadi juu. Yaani baada ya hapo tuliomba msaada kwa majirani. Kwa hiyo sihaba alhamdulillah walikuja hapa wakatusaidia, wakaanza kuzima kwa maji, wengine kwa mchanga, wengine kwa dongo. Kwa hiyo baada ya hapo moto kila ukizima bado ulikuwa, kwa sababu ya matairi yanakuwa kama yana mafuta. Kwa hiyo kila akimwagiwa yale maji ilikuwa moto ndo unazidi kuwa mkubwa.
Kwa hiyo baada ya hapo mpaka yalipoisha wenyewe kuyayuka ile mipira ndo ukaanza kupungua ule moto. Lakini baadaye ulipanda hadi juu kama unavyoona haya magongo yote yaliungua, ulipanda mpaka kwenye bati juu. Kwa hiyo baadhi ya majirani pale wakatoa msaada kuzima ule moto ili usije ukaenea zaidi, kwa sababu juu kulikuwa na waya umeme huo. Mimi ushauri wangu natakiwa tuwe karibu na watoto kwa sababu watoto ndo chanzo cha moto, walichukua moto bila sisi kujua. Kwa hiyo tuwe karibu sana na watoto wanapofanya mambo kama hayo, inakuwa ni mtihani. Tuangalie sana watoto.
Naye mwanafamilia hakuwa nyuma katika kutoa yaliyojiri. Hapa anaelezea.
Hili taarifa nilipoisikia nimeshtuka sana tena sana, kwa sababu moshi ulikuwa umeenea sana tena sana sana, kwa sababu watu walijaa, watu kibao. Sasa nilishtuka sana, nikasema huu ni mtihani uliokuwepo. Nilikuwa nimelala na mwanangu, niliposikia nimeshtuka nalia, kwa sababu hawa ni familia yangu, huyu ni mjomba wangu na huyu ni shangazi yangu, lazima nishtuke. Nakuja tafrani, nishachoka, yani mwili wote umeachia. Ushauri wangu yani watu wajikinge sana kuachia watoto ambao walikuwa ni wadogo sana, kwa sababu wawaeke vizuri watoto, wajitahidi malezi yao wawaeke vizuri, kwa sababu huku ni bandani huku, lazima watoto waje kwa kila muda, washughulike na hiki, washughulike na hiki, ndo kama hivyo lazima, kwa sababu nilisikia chanzo kimeanzisha na hivyo watoto nyuki nini wanataka kuwaua. Sasa katika kuwaua likaanguka moto, kaanguka, ulipoanguka ndo likaanguka ringi kutoka juu mpaka chini katika moto.
Hawa ni baadhi ya majirani walioshuhudia mkasa huo, wanayo haya ya kueleza na kutoa ushauri.
Tukio la moto ambao limetokezea muda wa majira ya saa 7 kama dakika 43 hivi kwa muda ambao nimefika, na wakati nimefika ndani ya nyumba hii nikaukuta moto unawaka, na moto ambao ulikuwa nauona unawaka ni banda la store, ikiwa matairi yanawaka pamoja na miti ndani ya banda, ikiwa moto umeshamiri kuwaka. Siku sita kuweza kutoa msaada, nikatafuta namna ya kutaka kutoa msaada mimi kama mimi kwanza, nikachukua hatua za awali kwa kutafuta vitu ambavyo vinaweza kusaidia kuuzima moto ule. Baada ya kuweza kupata ile nyenzo, huku nikiwa na mbadala kuweza kuwatafuta watu wa ZECO kutokana na waya ambapo sehemu uliokuwa umepita pale juu ya banda. Lakini simu ya ZECO kama ZECO, shirika la umeme, haikuweza kupatikana. Nikakata na kuweza kutumia namna katika uzimaji wa moto, nikawa natumia mchanga pamoja na maji. Nikaweza kushiriki hadi kuweza kuzima moto ule pamoja na wenzangu na kuweza kufanikiwa moto ule kuuzima na kuweza kupungua kasi. Na hapo ndipo nikaweza kutafuta jiti kwa ajili ya kulivunja ile banda, moto usiweze kuendelea kutoka mahala kumoja kuelekea sehemu nyingine. Mimi kama mimi, kwa tukio ambapo nimeliona au nimelipokea, mimi kama jirani nashauri kwamba ile ni bahati mbaya ambayo imetokezea, ni mitihani ambayo ilikuwa imepangwa. Kama kutakuwa na namna au nyenzo ya kuweza kusaidiwa, basi asaidiwe, kama sisi majirani ambavyo tumejitoa kwa ajili ya ujirani, kwamba leo tumeliona limetokezea kwake na kesho kwetu sisi. Kwa hiyo hili jambo ni la wote, na ndio maana tumeonyesha mashirikiano kuweza kulitatua hilo tatizo.
Kwa swala lilotokezea au mitihani iliyotokezea jana majira saa 7 kama dakika 40 na kuharibikiwa na store iliyokuwa ikihifadhiwa mizigo. Wakati nipo zangu barabarani nilipigiwa simu kwamba nyumba ya jirani imeingia moto. Basi niliacha shughuli zangu zote na nikakimbilia kwenye eneo husika lilotokezea hilo tukio na kufika na nikakuta moto na shamiri ndani ya store hiyo iliyokuwa imehifadhiwa mipira ya gari na vitu vingine. Na hapo nikaombwa au kuna watu walikuwa wanaendelea kufanya kutafuta changamoto ya kuzima moto. Nikachukua hatua kukimbilia sheli kwenda kuazima fire extinguisher kwa ajili ya kuja kupunguza moto, kwa sababu ulikuwa unawaka kwa nguvu na juu ya bati kulikuwa kuna nyaya za umeme. Na Kwa hatua nyingine tulichukua kupigia fire ili kwa kuja kuleta msaada kwa haraka, lakini kwa bahati nzuri tuliweza kufanikiwa kuuzima ule moto kwa sababu tulikuwa ni wengi, tumetokeza kwa wingi majirani na kushirikiana mpaka tukafanikisha jambo hilo na kuzima moto. Na fire wakati nakuja njiani ilisita kuja kwa sababu kuna njia zimefungwa, nyumba zimejengwa ambavyo haipo katika mazingira mazuri, na njia iliyokuwa kuu inayotumika kupitia gari zikinyesha mvua inakuwa hazipitiki. Yaani hata sisi tunatembea kwa miguu inakuwa na changamoto sana. Sasa ningeomba viongozi kusikiliza kilio chetu, waweze kutuletea msaada angalau kututengezea njia, kwa sababu inaweza ikatokezea mitihani ndo kama hiyo, unakuta nyumba inawaka moto, lakini unakuta uwezo kana msaada kupata upo, lakini unakuta na njia inakuwa ni ngumu kusaidiwa kwa haraka. Kutakuwa kuna mgonjwa hali mbaya, kuna wagonjwa kila design, kuna wagonjwa wengine hawabebeki. So nakuta changamoto za njia, na maana hatuwezi kujua ya Mungu, lakini unakuta ni kikwazo kwetu sisi katika mtaa wetu. Tungeomba serikali kulitizama hili swala na kulifuatilia na kutuletea msaada zaidi.
Sema kweli, hali ilitokeza jana kwa jirani yetu haikuwa hali nzuri, ukizingatia katika ujenzi wetu tulivyojenga sisi, nyumba zimejengwa pasipokuwa na utaratibu. Kuna baadhi ya makuta mengine yamezingira. Ile gari iliingia sheri kule ikashindwa njia ya kufika huku ndani, ikabidi arudi nyuma tena kuja kutafuta njia ya kuingia huku, vile vile hakuwahi kufika kulingana na njia ni mbovu, ikashindwa gari kufika, ikabidi raia wa kawaida ndio waliojitolea kuuzima moto. Mimi wito wangu kwanza, sisi kama ni wazee wenye familia, watoto wetu tujaribu kukaa nao kuwafahamisha kuna vitu vingine havitakiwi mtoto avifanye ndani ya nyumba, hususan kama alivyofanya wale watoto. Haikuwapasa wao kuchukua mamlaka ya kuanza kuwateketeza wale nyuki. Ikiwa familia ipo, baba yupo, ilikuwa zungumza na wale wanawe tu kwamba bwana, msije mkafanya jambo lolote juu ya hawa nyuki.
Huyu ni sheha wa shehia ya Mwakaje, kijiji cha Kitundu. Anayo haya ya kuyaeleza na kutoa ushauri wake kwa serikali.
Tukio lilotokea jana, mwananchi wangu huyu amekula hasara sana, tunakisia tukawa ni milioni 5 hivi, na yeye ni msingi ambao unamsaidia kupata riziki yake. Sasa tunaomba serikali imwangalie mwananchi wangu huyu, kwa sababu kwa kweli hivi sasa hali yake si nzuri, amejinamia tu, hata katika shughuli zake hii leo kashindwa kwenda, lakini kutokana na kujua tu kwamba imani kwamba Mungu atasaidia, lakini hata hivyo huyu mwananchi wangu naomba aangaliwe kwa jicho la huruma sana, ili naye aweze kwenda kama wanavyokwenda wenzake.
Kutoka Kitundu, shehia ya Mwakaje, Unguja, Zanzibar, mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.